Kinapenda matumizi. Ndio maana siku ukienda na mama shopping, jipange. Anakuondoa nyumbani kwamba anaenda kutafuta kiatu, unasema kama kiatu kimoja tu haina shida. Au unaenda kununua gauni fulani, kama trouser nani dress moja tu, hiyo nitajikaza. Wewe mtume peke yake, kama huna hela ya kutosha usiende naye. Mwambie tu kiatu anauza shilingi ngapi? 3,000. Shika, nenda, utanikuta nyumbani. Ukisema unamsindikiza, hakikisha una 30 ziko hapo, kwa sababu akifika pale, kwa sababu wenzetu wanapenda matumizi, hawapendi hela. Akifika pale utasikia, hey, na hii fashion imekuja, amechukua. Hey, na hii nayo, hey, hii nilikuwa naitamani siku nyingi, ameweka. Hii nayo, sasa hii inaenda na viatu hivi, amechukua. Hii inaenda na viatu hivi. Unakuta kachukua trouser zile nani zile dress tatu na kila na viatu vyake. Alafu ili ujue yeye hana shida na hela zako, anakusanya zile, anakuacha unapambana kulipa. Yeye amewahi yupo kwa gari au yupo nje, ameshika nani yake, anasema fanya faster. Yaani kama faster, kama vile pesa amekuachia wewe, unapambana na yule jamaa kwamba kwa hiyo hamwezi discount si nini, yeye hivyo havimuhusu. Kuna yale maduka mnagusa kwenye nani te, yeye haangaliagi kule, wanaoangalia ni mwanaume te te, yeye wala amekunja nguo sha. Hawa ndio wanawake. Kwa ukiishi naye lazima mjue. Ndio maana nawaambiaga wanaume, mwanamke ndio kiumbe pekee hakina past, kina present and future. Yeye hana past. Mwanamke usimwambie nilikupa, ulinipa. Hiyo hataki kusikia, anataka kusikia nitakupa au ninakupa, present and future. Lakini nili, kwa sababu hawa ndio viumbe ambao kila nachokifanya kina expire ndani ya dakika 5. Ndio maana unaweza ukatoka naye ukamnunulia manguo na manini na manini, mnarudi nyumbani ukasema sasa nitapumzika. Upumzike na kiumbe hiki. Mko barabarani mnarudi nyumbani, anasema sasa lile duka tulienda hawana nguo nyingi za Uturuki, ziko nguo zenyewe ile nani nani street, Moi Street. Hivyo ndo anakuambia hizi usizihesabie, hazimo. Nilikuwa nawaambia mke wangu anaweza kaamka nani usiku. Maana hao wenzetu wana shida moja. Usingizi yeye kama hana, msaidiane kukaa macho. Ndio shida yao yani. Hataki kukuona wewe unakoroma hapo, yeye hana usingizi. Ai, atafanya juu chini uamke. Atakuamsha na maswali ya kijinga tu. Yule mtoto wetu yule. Nilikuwa nasema yule mtoto wetu, yeye usingizi haupo. Anataka mpige pige story, akilala yeye ndio ulale. Sasa anaamuka usiku, utasikia katika wake za watumishi mimi ndio sina nguo. Anasema mimi kwani nina nguo? Mimi ndio sina nguo. Wakati huo ukuta wote umejaa manguo yake, masanduku, mabox ambayo amepanga manguo, nashindwa kupita. Tumeyapanga mpaka yanataka kutuangukia. Yote ya kwake. Nini ya, anasema yeye ndio katika wake za watumishi hana nguo. Kwa sababu gani? Mwanamke akivaa nguo siku moja ime expire. Unaiona hii nguo ya mama pastor? Hii anatamani hii nguo msiione kwa miezi 6 ijayo. Na ndio maana niliwaambia juzi, wanawake wote walioko hapa waseme ukweli. Katika nguo ulizoshika leo, ulizotaka kuvaa, hiyo uliovaa ni ya ngapi? Kuna zingine umeziacha kwa bedi, ulizishusha ukaziacha hapo, utazipanga ukirudi. Wangapi wameziacha kwa bedi?
Yaani ulishika ukaona hii ime expire, ukashika hii ukasema hii imeisha muda wake, ukashika hii ukasema hii amewahi kuiona, ukashika hii unasema, yani mpaka ukavaa hiyo na unatamani kesho na kesho kutwa na lini isionekane. Hawa ndio viumbe ambao Mungu ametupa tukae nao. Ndio maana wanaume tafuta hela. Yaani ukiamua kuishi na kiumbe kinaitwa mwanamke, tafuta hela. Kwa sababu ni kiumbe kina yani Mungu alivyowaumba wana enjoy kuwa surrounded na material. Wanasikia raha kuwa na material. Yaani akiangalia huku akute mchele upo, huku maharage yapo, chupa ya mafuta imejaa, huku kuna samaki za Mwanza, huku kuna dagaa, huku kuna nini. Yaani akiingia, niliwaambia juzi, hata kifungua freezer hivi anze kuimba. Amefungua freezer. Asema ninywe. Aone yani hapa kuna nini, kuna nini, kuna juisi, kuna soda, kuna nini, kuna maziwa rara, kuna halafu mwisho anarudisha asema nitakunywa baadaye. Lakini kamoyo kake kamefurahi kwamba amekuwa surrounded nani? Material. Akifika kwenye nguo aone nguo nyingi nyingi, viatu vingi vingi. Ndio maana kuna viatu wamenunua hata hawavai, lakini raha yake anaviona. Ulinunua hivi viatu vya juu, mbona uvai? Unataka viniangushe? Unataka viniangushe. Sasa ulinunua vya nini? Viacha hapo, vina shida gani sasa? Vina shida gani? Raha yake ni kuona hata viatu virefu anavyo, viatu frati anavyo, raba nazo, sijui nini ana. Ndio raha ya mwanamke. Ukisikia mwanamke anasema niko kwa mume na enjoy, nimefurahi, hakuna kitu kingine. Material yamekuwa surround. Amen. Kwa sababu pia ukiishi na mwanamke ndio kiumbe kina hofu ya maisha ya baadaye. Ndio maana kuna wakati wanaume uwe mtaalamu wa kumtia moyo kwa maisha yako ya baadaye. Mwambie future yake iko salama. Ndio maana kuna wakati wanaume tunajisifia, sio kwamba unajua utaweza, lakini ili hiki kiumbe kiwe na amani, unamwambia tu gari kubwa ikipita, unaambia hii, subiri sasa mimi nitakayonunua hii, mbona hii cha mtoto tu. Kweli anasikia raha. Yaani anasikia raha kwamba msinitishe, mume wangu atanunua kubwa. Mkipita mahali nyumba unasema hii nyumba gorofa sawa, lakini fashion yake sio sawa. Mimi nitajenga ile ambayo unakuta anakuangalia. Anaona unamhakikishia future yake. Kwa hiyo hata kama merenti, anamwambia mama mwenye nyumba, wewe usitutishe, nyumba ya kututisha. Maana mume wake alishamjengea nyumba kichwani, gorofa iko sawa. Future. Ndio maana kuna kamama kameshikamana na mwanaume mpaka mnajiuliza, hivi wakamama kamerizika nini? Mwanaume anajua kupiga sound. Sound za kukambia kamama kawe na amani. Mimi nilioa mke wangu, yeye alikuwa anatoka mjini kidogo, mimi nilikuwa wa milimani. Yaani sisi kwetu hata magari hayafiki. Naachaga gari kilomita 20 natembea kwa mguu kwenda kwetu. Sasa hizi ndio wamechonga chonga tu barabara, unaendesha huku unaendesha na maombi, lakini bado gari halifiki nyumbani, unaacha kama kilomita 10 hivi ndio unatembea kwa mguu. Sasa nilibeba mama kutoka mjini. Kwa nini? Nilimhakikishia future. Nilimwambia mimi kule sikai. Mimi nasubiri tu nikioa, alafu ndio naenda mjini kabisa kule. Mimi siwezi kukaa hapa. Kweli? Kabisa. Piga saundi kale kama mama. Na kale ni katoto kama mchungaji. Nikakapiga saundi. Nikakapiga, ndio maana nawaambia msiogope kuoa kwa wachungaji. Msifikiri wachungaji tunazaa masista wa Catholic. Hapana, tunazaa mawaifu material wa watu. Kwa nikakapiga saundi, kakaja kule. Paka watu wanamzomea, we umekubali? Anasema atakaa muda mfupi tunaenda mjini. Nikamhakikishia future. Ndo akang'oka mjini akaja milimani. Tulikaa mwaka wa kwanza.
Hamna. Tunaenda lini? Subiri, tunajipanga. Mjini sio kwa kukurupuka. Mtoto wa kwanza. Sasa yani mimi na mtoto wa pili. Watatu. Akakaribia kukata tamaa. Ndio baada ya huduma kuanza nini, ndio nikasogea kwenda mjini sasa, nikatimiza saundi yangu. Kwa hiyo wamama wanataka kuhakikishiwa. Ndio maana kuna wamama anaamua kudivorce. Unamuuliza kwa nini? Sioni future na huyu mwanaume, sioni mbele. Kwa sababu gani? Mama akilalamika matatizo na wewe unaitikia beti ya pili. Mwaka huu tutakufa njaa. Kweli, yani mimi mwenyewe naona. Hey, ila nchi imekuwa maisha magumu kabisa. Yani mimi mwenyewe, yani mwanaume ukuwepo kwenye vikao. Wanaume tunatia moyo mama, hata kama chakula kimeisha, unamwambia nini? Hiki utapata we nani, lakini unamtia moyo, anaona niko mikono salama. Hawa ndio viumbe wanaitwa wanawake. Kwa hiyo mwanamke sio kama anapenda hela, anapenda nini? Matumizi. Na ndio maana mama akisema nafika sokoni kununua mboga, ongeza na hela nyingine. Kwa sababu akifika kule ataona avocado, ataona si vitu gani, ataona watermelon, ataona, unashangaa amerudi na mfuko, alisema nenda kuchukua kamboga. Amen. Ndio maana nawaambiaga wanaume, kama Mungu amekujalia siku hiyo umepata pesa kidogo, mpe tu huyu kiumbe. Mwambie matumizi mbalimbali ya hapa nyumbani, atafanya vitu na wewe mwenyewe atakusurprise. Kwa sababu wenzetu wamepewa macho. Sisi mpaka kila kitu kikae kwa budget. Kwa sababu mwanaume anawaza mambo makubwa, anawaza renti, anawaza watoto kusoma, anawaza viwanja, anawaza mijengo, anawaza maproti, ndio anachowaza. Lakini wamama wanaanzia na tu vitu tudogo, anawaza vijiko vimepungua, anawaza vikombe vimepungua, mtoto ili kinyasa hana, sijui madaftari ya watoto wa shule, sijui chupa ya chai nani vizuri siku hizi, sapreti za wageni sizioni, mablanketi extra wageni wakifika hatuna, sijui kitu gani. So, wamama wana macho ya tai, wana ego. Sisi wanaume ndio maana unaona mjini, pastor, ukienda mjini kuna watu wanakuletea mpaka nguo za watoto mpaka kwenye dirisha la gari. Hey, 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 hey. Kama vile huna watoto, kama vile saizi zao haziko hapo. Hai ni wamama, ukienda naye nasikia dirisha fiu, sogea. Anaanza kusema hii ya Brian, hii Brian, hii ya Sara, hii ya Mage. Mpaka leo nikiuliza wanaume, wangapi wanaume wamekalili size za viatu vya watoto wao? Wanaume, rafiki, unakumbuka size za watoto wako? Inawezekana hata size ya mke wako nayo hujui size. Sisi wala mambo hayo unatutesa tu. Ndio maana huyu mheshimiwa akasema si vema sisi tukae peke yetu. Kwa hiyo pointi yangu nilichotaka kusema ni nini? Ni kwamba mateso mengi ya wanafamilia wanateseka kwa sababu kabla ya kuoa walikuwa na wake kichwani, walikuwa na waume kichwani, walikuwa na watoto kichwani. Ndio maana kuna wakati tunazaa watoto mpaka unajiuliza, hivi Mungu ungejua nazaa huyu, si ningetumia family planning? Kwa sababu kwenye kichwa chako ulikuwa na watoto wastaarabu. Tutoto tunaenda shule, tunasoma, tunarudi. Tutoto kitutuma mahali tunarudisha change. Tutoto hatukiacha hela vibaya tunakutunzia. Tutoto kiacha tupike nyama hatuchukui chukui, tunapika mpaka inaiva. Watoto wastaarabu. Alafu ghafla tukatokea tutoto tofauti na wale waliokuwa kwenye akili. Hebu niambie, watoto wote ulionao ndio wale waliokuwa kwenye mawazo yako? Alafu Mungu alivyo waajabu sana, ili usije ukawakataa. Katoto kasumbufu kanakuwa copyright na mzazi, ili usije ukasema haka sio ka kwangu, labda nilipakaziwa, labda hospitali walinibadilishia. Hapana, kako Kama wewe, lakini tabia ziko tofauti kabisa. Kinachokutesa sio tabia tu, kinachokutesa hafanani na yule alikuwa yuko kwa kichwa. Wa kwa kichwa alikuwa na akili shuleni, anaongoza darasa, klasi, yeye ndo anakuwa wa kwanza. Huyu sio kwamba anakuwa ni wa kwanza, lakini kutoka mwishoni. Halo, si unajua kuna watoto wanatupaka pressure kabisa, unawaza alafu kenyewe hakajali, hakana kanachojali. Hai, watoto wa ajabu. Siku moja nimeshangaa tu, mtoto wangu mmoja amekuja na vigazeti. Vigazeti. Namuuliza, hivi vigazeti vya Jehovah Witness. Eh? Sasa baba, hii ndio imani. Wameniambia sijui nini, hakuna jehanamu, tutakaa hapa, tutalisi magorofa, sijui tutafanya nini. Kwa hiyo umechagua na wewe gorofa la kwako. Kuna magorofa tumechagua. Hii dunia. Kaambia mimi ndio baba yako. Kabla hujaondoka hapa utaabudu imani yangu. Huwezi kuniletea viimani vya ajabu ajabu hapa. Lakini ndio watoto, mtoto wa mhubiri anataka kuuza vigazeti. Ni watoto hawa. Amekutana nao huko, sio wamemsomesha somesha, kumbe wanamfuatilia kila wakati, kila wakati, kila wakati. Mimi sina habari. Kanisani kwetu anakuja lakini na vigazeti. Hawa watoto. Kengine kalianza kuwa kavivu kwenda kanisani. Ikifika wakati wa kanisa naumwa. Hakataki kwenda kanisa. Kaambia we, hata kama unaumwa utafia kanisani, tutaleta maiti yako, ila kanisa utaenda. Kakaanza kuwa kazima. Watoto. Wangapi tuna watoto? Ndio maana nasema ukiona watoto wanapenda Mungu, shukuru Mungu sana. Ukiona watoto wanaenda kanisa, wanasali, wanaimba, wanafanya nini kanisani, shukuru nani? Mungu. Sio kitu rahisi. Sio kitu rahisi. Ndio maana mnaona watoto wengi kanisani hawaendi, hawana mpango. Mpaka unajiuliza hii mbegu ilitokea wapi? Lakini naangalia sura ya kwako. Alafu akataki kanisa. Kwa hiyo kinachokufanya uteseke, ulikuwa na watoto kabla ya kuwa na watoto. Yaani ulikuwa na watoto kwamba watakuwa hivi, watakuwa hivi, alafu akatokea. Ulikuwa na mume kwamba atakuwa na tabia hizi na hizi na hizi. Ndio maana kinachofanya familia nyingi ziteseke, zimejikuta mikononi mwa watu ambao hawakuwa wa ndoto zao. Hebu niambie mama, wakati unaolewa ulikuwa na mawazo kabisa kwamba mimi nitaolewa na mwanaume ambaye sio mwaminifu? Ulitaka kuwa na mwanaume mwaminifu ambaye atakuwa wewe ndio wewe. Unakuja unapata kama mwanaume kama raia kanabadilisha tu wanawake. Unajaribu kukafuatilia kwenye simu zake, kuna message huzielewi, lakini huwezi kuhoji. Nasema niwe nimezaa naye watoto, hata kama kichwa chake mbofu mbofu, hata nikiacha sasa hao watoto nitaleaje? Kwa sababu wanaume wengi ambao sio waaminifu ni wataalamu wa kuzalisha haraka. Pa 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 pa, tayari unajikuta una kijiji kimekuwa surrounded. Sasa hiki kijiji unamwachia nani? Ngoja nikwambie ukweli, kuna wamama wanaishi kwenye ndoa sio kwa sababu upendo upo. Upendo ulisha expire zamani. Wanaoshikilia upendo ni watoto. Hujawahi kuona wamama anapiga watoto wake hawana sababu? Vitoto vinapigwa pigwa, kumbe ni hasira ya baba yao. Kwa kitoto hata kusema kachukua chumvi na kofi, pa, leta chumvi, kichwa kama baba yako. Sasa mtoto anajiuliza kichwa kikifanana na baba kuna shida gani? Kumbe baba yake ndiye anayemtesa. Katoto kanashikwa masikio, baba yenu anitese na nyie mnisumbue. Tutoto ndo tunajiuliza kumbe baba anamtesa mama. Ay.
Nikisema hivi wanaume, hai, unajua usituseme sana wanaume. Naambia no, mimi nisipowanyosha, msiporekebika, hawa wamama watateseka sana. Ngoja nikwambie, ndio maana niliwahi kuhubiri clip moja natembea mtandaoni, nilisema kuna wamama siku ya mwisho watavikwa taji. Mnaifahamu taji? Mnaita nini? Kla? Sio kwa sababu walikuwa nahubiri wanaimba, hapana. Mungu atamvika hiyo taji akimwambia ulivumilia kukaa na hiki kiumbe ukakaa nacho mpaka kifo, unastahili taji, kwa sababu matendo ya hiki kiumbe mimi nilikuwa nayaona kalivyokuwa kanatusumbua moyo wako, kana kutesa, lakini ukakaa nako mpaka kifo kilipo watenga. Njoo upumzike, pokea taji. Juzi niliwaambia wamama, ningekuwa na uwezo wa kuandikia tiketi, ningewaandikia tiketi ili siku ya mwisho mkamuonyeshe Yesu kwamba Mgogo aliona mateso yetu tulivyovumilia viumbe hivi, alituandikia tiketi tupishe, alafu Yesu aseme ya, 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 ingia. Nikamwambia, lakini bahati mbaya mimi sina uwezo huo. Kwa hiyo wamama, pambaneni na hali zenu. Uwezo wa kuwasaidia mimi sina. Ombea tu hicho kiumbe, Mungu akinyoshe kikae sawa, ule mema ya nchi. Lakini kuna wamama wanateseka. Hey. Mama mmoja alikuwa anafanya kazi, anaingiza pesa kwenye akaunti yao ya familia, akifikiri mume ni mume. Asubuhi niliongea maneno magumu kidogo, hiyo nyingine yamewakwaza mtandaoni, lakini mimi sina shida. Ukikwazika kwa ukweli ndio uponyaji. Nikasema kuna wamama tunafikiri sio wajane, lakini ukiwapeleka laboratory kupima ni wajane kabisa. Anaishi na mume marehemu, marehemu kabisa. Wamama waliofiwa wanamuonea wivu, kumbe ni mfiwa mwenzao. Anaishi, si Biblia imesema una jina la kuwa hai, lakini umefanyaje? Umeshakufa. Sasa huyu mama alikuwa anafanya kazi, anafikiri anaishi na mume, kumbe marehemu. Anaweka hela kwa benki, anaweka. Siku moja anasema mume wangu na shida hii, sina hela. Huna hela? Ndio, kama huna hela za kwako. Mimi ndio nilikuwa naweka kwa akaunti hii. Sasa hamna. He, mama kwenda kuangalia benki, zimekuwa transferred kwa mwanamke mwenzake. Kumbe kuna kamama kampango kakando ndoka na kula hela za mama. Anashinda kwenye kazi, anarudi amechoka. Kumbe anahangaikia mwanamke mwenzie. Alafu mnaniambia Mgogo usiwaseme sana wanaume. Hivi mwanaume kama huyu namhurumiaje? Huyu si apigwe nyundo kabisa. Apigwe nyundo anyoke. Kamama kanateseka, kanajua kana mume, kumbe kanaishi na marehemu. Wanaume, pana usalama hapo nyumbani? Hicho kipato mnachopata mnatumia wote. Familia nyingi watu wanateseka. Mimi nataka nikwambie, familia nyingi pesa inatafutwa wote na familia, lakini watumiaji ni wengine. Inauma. Unaenda kule mahali wanachomaga nyama, kule ulinipeleka nani? Kule nani? Hey, unakuta mtu amekaa, unamuuliza huyu ni mke wake? Sasa kumbe mpango wa kando anauchomea poko, anauchomea nyama, unakula unashushia mpango wa kando. Mama anasukumana na sukuma. Hata kiita lile jina Yusuf ni sukuma kabisa, unaisikia sukuma. Nikihubiri Kenya sina sababu ya kufafanua sana kwa sababu Wakenya wana akili nyingi. Hey, mama akimwita Yusuf, unaona kabisa sukuma. Kwa sababu anakula sukuma kutoka Januari mpaka. Kwa nini sasa Yusuf isiwe sukuma sasa? Wakati mpango wa kando unakula nini? Choma. Hawezi kupeleka mke wake kwenye choma.
Ndio tu tupango wa kando tunampigia tu weekend choma na kupeleka jambazi kabisa. Alafu hawezi kuleta yule mtu. Hebu niambie, huyu mama anayeteseka, anafuaulia watoto, anawapikia, anafanya kila kitu, apeleki choma? Yeye ni sukuma sukuma na yeye. Alafu nikiwa mkali, Mgogo, punguza ukali wa maneno, punguza ukali wa maneno. Wacha niponde hivi vichwa vipeleke wa mama cha mchoma. Amen. Inauma. Sasa mama huyu ndo alikuwa mtu wa ndoto yako kweli, ambaye kwamba mtakuwa mnatafuta hela, anakuna mipango ya kando, ndo alikuwa kwenye kichwa chako kweli? Unagundua, unakuta hapana, hiki ni kiumbe kingine. Nimebadilishiwa mume wangu njiani, yule aliyekuwa kichwani na huyu ni mwingine kabisa, totally tofauti. Amen. Nikisema hivi sio kwamba wa baba ndio tumepata wale, na sisi tumepewa tubibi tofauti na tule ambato ulifikiri utabeba kabinti kawe faraja yako. Si amesema si vema tuwe peke yetu, atatuletea msaidizi. Sasa unafikiri umepata kasaidizi ka kukupa amani, baada ya kupata wife material umepata kajini material. Kamama kakorofi, kasumbufu, kana kupa headache. Hujawahi kuona wanaume wanakaa huko, anachelewa kurudi nyumbani, anakaogopa hapa kajini mtu, kwa sababu akiwahi tu kako naye. Hey, mwisho sasa ngoja nikae kidogo nitegee muda wa kulala. Amen. Kwa sababu nilikuwa nawaambia wenzenu wiki ngapi iliyopita, nikawaambia kinachotesa familia ni kutokufahamu Mungu alivyotuumba. Kuna mtu mmoja aliandika kitabu chake anasema mwanaume ametoka sayari nyingine na mwanamke ametoka sayari nyingine, wamekutana duniani. Alimaanisha hivi, alimaanisha kwamba jinsi Mungu alivyotuumba tuko totally tofauti kabisa. Hii wanachosema si gender equality ni kwenye mambo ya kazi, kuheshimiana, lakini mindset zetu na namna tulivyo tuko totally tofauti kabisa. Kwa sababu mwanamke ndio kiumbe kimeumbwa kinatamani kuishi kwenye kelele, ndio raha yake. Yaani akikaa kwenye kelele mwanamke ndo ana enjoy. Mwanaume ndio kiumbe kinataka silent, hataki kelele. Ndio maana mwanamke kwa mwanamke wanaweza kupigiana kelele masaa mawili, hawapigani, ni kila mmoja tu, hawapigani ngumi. Wanaume dakika 3 ni nyingi. Uongo pastor? Yaani wanaume wakianza kwa sababu hawawezi kwenye kelele. Lakini wamama anaingia ndani anatoka. Ndio maana wanasaikolojia wanasema ili mwanamke aishi miaka mingi, mruhusu aongee sana. Yaani ukiona mke wako ana shout, wewe moyoni shukuru Mungu. Useme Baba nakushukuru kwa sababu anaongeza miaka ya kuishi, atanilelea watoto kwa muda mrefu. Usimwambie shut up. Hey, ukisema shut up haumshut up yeye, una shut up miaka yake ya kuishi. Kwa ndio maana mama hata kipanda kwenye makochi, we moyoni tu sema asante Yesu, endelea, endelea ili uishi maisha marefu. Kwa hiyo uko kimya, uko kimya, najua unanitukana kimoyo moyo, lakini wewe nani tu. Akimaliza kishauti, akimaliza, kwa sababu wao kitu cha kumtuliza ni kimoja tu, wana ufunguo mmoja tu wa kumtuliza. Wewe ingia tu mfukoni, mwambie umemaliza, hey, umezidi, hey. Mwambie lakini hii gauni ni, kuna magauni fulani niyaona mahali pa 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 pa, kaangalie, ndio unanipa hela. Kameshamaliza.
Kakisha ziweka, utasikia utakunywa kahawa, kameshamaliza mama, kwa sababu raha yake ameshout. Lakini bahati mbaya sana, mwanamke ukiishi na kiumbe kinaitwa mwanaume hakiwezi kuvumilia. Ndio maana nilikuwa nawaambia wenzenu, ukiona unamwambia makosa mume wako, umekosea 1 2 3, ukaona ghafla anaanza kujiscratch, ile ndio toba. Hapo ndio anatubu, ile kufanya hivi, hiyo ndio toba. Usiendelee, ujue message sent tena delivered. Usiendelee kwamba tubu tubu. Mwanaume hana neno nisamehe linalopatikana kwa nguvu. Mwanaume ataomba msamaha kama kosa ni jepesi. Umemwambia wewe utasikia nisamehe, ujue hilo kosa jepesi. Makosa mazito mwanaume aombagi msamaha, anakuna tumbo, anakuna, utasikia okay. Ukiona anajikuna hivi, badilisha statement, usiendelee na hiyo. Tayari message imefika, ameumia. Mwambie tu anyway, tuyache. Utakunywa chai au nikutengeneze kofi? Kwa sababu ile mkuki umeshamfika. Wewe umemwambia tu, anaanza kujikuna. Sasa kama alikuwa anawashwa, kwa nini awashwe kabla? Hiyo ni toba ya mwanaume. Kwa sababu mwanaume ukimshautia una block connection kati yako na yeye. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo mlango huo wa 3 mstari wa 9, Genesis mlango wa 3 mstari wa Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Na kwa lugha hii hakumuita kwa upole. Ukishuka hapo chini, shuka kidogo hapo chini. Alipomwambia uko wapi, akasema nilisikia sauti yako bustanini. Adamu alikuwa mstaarabu tu, nikaogopa ni kwa kuwa mimi ni uchi, na sitaki nikuaibishe baba, nikajificha. Akasema, nani aliyekuambia ya kuwa uuchi? Sasa kosa lilipoanzia ni hapa. Je, umekula wewe matunda niliyokuagiza usiale? Hilo ndio kosa kwa Adamu. Adamu akapaniki. Mwanaume ukimshautia lile kosa lilofanya mtagawana. Ili atubu mtafanyaje? Kwani wakati amemwambia hivi, Adamu alisemaje? Adamu, unajua Mungu angemuuliza kwa upole, Adamu, sijakuona, niko huku, nini? Niko uchi. Labda ulipitiwa ukara yale matunda. Usirudie. Adamu asingekuwa na shida. Alipomuuliza umekula wewe? Alipomwambia umekula wewe, hebu shuka hapo chini. Adamu akamgawia Mungu makosa. Akasema usinishautie, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami. Yani uliyenipa, elewa, pigia hapo mstari, uliyenipa awe pamoja nami. Ndiye amefanyaje? Aliyenipa hayo matunda ya huo ni kara. Sasa hapa makosa ni ya nani? Pastor, hapa makosa ni ya nani? Lakini ugomvi wa Adamu na Mungu umetoka wapi? Kushautia. Wakagawana makosa. Ndio maana ngoja niwaambie wamama, ingawa najua na nyie huu utakuwa mtihani wenu. Hata kama mume wako amekosa kosa linatoa macho hivi, tumia polite language. Unaona wanavyoitikia? Eti haleluya. Yaani hawataki kushautiwa. Hawa ndio viumbe havitakagi kushautiwa. Yaani hata kama amekosea, macho yako hivi ya makosa kabisa yanaonekana.
Bado anataka kumwambie babe, my love, unaona, my dear, no, hii hujafanya sawa, umekosea moja mbili tatu, sio nzuri babe. Yaani asikie kule kwenye sentence kuna kilainishi. Mnaelewa kilainishi? Kitu kinaweka smooth. Yaani huja kufanya vizuri babe, ile kilainishi. Yaani sio nani, yaani kwa kweli umefanya kitu ambacho sio sawa hani. Yaani kile kilainishi. Hapo ndio utasikia, oh, basi Mungu anisamee. Lakini ukimwambia we anakupindu ile kesi, mnagawana. Kama alimgawia Mungu, utakuwa wewe sasa. Uliona Mungu mgawia, Mungu aliendelea. Mungu akanyamaza. Akasema ni kweli. Huyu jamaa hakuandika application. Hakuomba kwamba niko peke yangu natia huruma. Mimi ndio nilimuonea huruma. Ya. Hii ni kweli. Akahama akaenda kwa Eva. Eva nani? Eva naye akasema, ah, mwendo ni ule ule. Nyoka. Adamu alikuja kukutana kwenye adhabu kwamba sasa utatafuta kwa shida, na mama ataenda Moi sijui hospital, Kenyatta sijui, akajifungue kwa Kiingereza na Kifaransa. Kila mmoja akapewa adhabu yake. Lakini pamoja na kupewa adhabu, Mungu alipoenda Adamu akageuza mambo. Yaani adhabu ya mwanamke ikabaki peke yake, ya kwake wakasaidiana. Mpaka leo mama anaenda Kenyatta Hospital, sijui nini hospital, sijui nani hospital, Ruai sijui hospital peke yake. Baba anabaki hapo amekaa kwenye benchi anasubiri kama anasubiri magari ya Mombasa. Mama yuko kule na mlia, yeye yuko hapo tu. Akimuona dokta, hoya vipi? Vipi? Kamwachia mama shughuli yote. Lakini mama kijifungua, kazi ya kutafuta riziki wote. Mama zungushe mama avocado, auze ndizi, auze machungwa, afanye nini, mama anateseka, hali mwanaume ilikuwa. Kwa hiyo wanasaidiana. Baba atatafuta 1000, mama anatafuta 500, zinakutana kwa meza. Ila habari ya ile adhabu ya mwanamke imebaki peke yake. Huyu ndiye kiumbe kinaitwa mwanaume. Wanaume wa mama mtaweza lakini kupunguza kelele ili mkae na hivi viumbe ambavyo havitaki nini? Kelele. Lakini ni mtihani. Ndio maana naposema haya nafungua kichwa chako. Hilo ndio lengo. Usiingie kwenye stress na kuteseka. Ukiona kamama kanapiga kelele pa, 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 kumbuka haya mafundisho kwamba hii ni kiumbe ilitoka sayari nyingine na kelele zake. Na mimi nimetoka sayari nyingine, I'm silent. Sina maneno mengi. Ndio maana ni aibu kumkuta mwanaume ana maneno mengi. Ndio wale ambao tunasema wana homoni za kike. Si unajua kuna watu ni wanaume lakini umewahi kuwaona wale wanawake ambao mnawaita nini? Tomboy, to nini? To? Ni mwanamke lakini ana tabia za kiume, anavyotembea, anavyonyoa, anavyo nini, anavyovaa, anatembea kibabebabe hivi. Yaani ni mwanamke mpaka unajiuliza atakuja kuzaa huyu kweli? Lakini nagundua wanaume ni majasiri na yeye ana watoto. Lakini ana tabia za kiume. Lakini wako pia na wanaume ambao wana tabia za kike. Unakuta anatembea amelegea, anatembea amelegea. Yaani ni mtu wa kulialia. Analalamika mpaka kwa mke wangu, hey, my wife, hey, sina hela. Yaani unajua tu kabisa hii huyu kiumbe Mungu wakati anaumba kuna mahali tu mambo hayakwenda sawa. Wanaume hatulilii. Unalia lia.
Na wewe amekukosea kidogo, mwanaume mzima unaongea baba, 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 unatoka nje baba, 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 haiwezekani, haiwezekani. Wewe unajua tu hey, niliolewa na mwanamke mwenzangu ana jinsia ya kiume, lakini huyu ni mwanamke mwenzangu. Mwambie tu ukimaliza kuna dress iko pale unaweza ukavaa. Kwa sababu mwanaume ambaye ni mwanaume kweli hatunaka maneno mengi. Ndio maana niliwaambia mwanaume wa kweli hawekage mambo moyoni. Mwanaume wa kweli mke wake akimkosea anamuita hapo hapo na ananyosha maelezo, hana ngonjera nyingi. Mama nani, kaa. Umekosea 1 2 3, sio sawa. Kweli wewe. Hai, inuka. Anamuinua. Haya, endelea. Huyo ndio mwanaume. Lakini ukiona mwanaume amechukia, anaenda kazini na hasira, anarudi kazini na hasira, analala na hasira, anaamka nazo siku 2 3, homoni za kike. Unaishi na mwanamke mwenye umbo la kiume. Yaani unakuta kabisa mwanaume amepanda hata chakula chako siri, anazira kabisa, anaenda kulala na njaa, anapiga miayo usiku kucha. Sio kosa lake. Kuna mwambie tu, hey, my dear, shoga yangu, mwanamke mwenzangu ambaye upo. Kwa sababu wamama ndio wenye visirani. Ndio wenye visirani, wanataka wabembelezwe. Kwa sababu na mwanamke anapozirazira sio kwamba amezira serious, anataka asikie attention yako, ubembeleze. Ndio maana kuna wakati sasa mimi nitaondoka, mimi nitaenda kwetu. Wakati mwingine anaenda kugusa mpaka mabegi, alafu anakuangalia. Anataka yani uende tu umshike, umkumbatie, umwambie I'm sorry mami, I'm sorry, I'm sorry. Sorry, sisi ni binadamu. Lakini unamshika, hapana, I'm sorry, I'm sorry. Unaingiza mkono wapi? Mfukoni, alafu unakashikisha hapo elfu ngiri mbili, unasikia anataka. Ndio maana kuna wakati mwanamke anakuambia kichwa kinaniuma, usifikiri kwamba kinamuuma sana, anataka tu akuone unasemaje. Unakuta tu yuko kichwa au headache. Anataka tukae karibu umwambie jamani, lakini sio wa moto sana. Sio kwa hiyo namaanisha sio, hapana, unaumwa, unaumwa, asante. Unamshika alafu unaenda unamletea maji, unasema kunywa maji, anasaidia. Oh, anakunywa ngwa, ngwa, ngwa. Unakuta hapo hapo yani ameinuka anaenda jikoni kama sio yeye, yani mzima kuliko mwaka jana. Unajiuliza kichwa kimepokea wapi? Ulivyomshika. Anataka. Amen. Anasema tumbo inaniuma, umemshika kabisa hapa, unasema oh, oh, oh. Linakata. Oh. Unashangaa nainuka hapo. Si kama sio yeye. Amepata attention. Lakini anakuambia naumwa, unasema ah. Hey, ataendelea kulala hapo kukuonyesha kwamba yuko serious. Ndio, wamama hakuna kitu wanataka kama attention. Attention wanaitaka sana kutoka kwetu. Hasa bahati mbaya wanaishi na viumbe havina mpango huo. Havina huo mpango kabisa. Unajua mwanaume ni kama kuishi na mwanajeshi. Sasa unaona. Kwa hiyo wao wanataka attention hata kama chakula kapika yeye ndiye kaileta mezani, lakini aone unamjali. Unachukua sahani, unaisogeza, unachota, unaweka, sasa niongeze, ongeza. Unapecha, unaweka, atakula chakula kile chote, sio kwa sababu ya utamu wa chakula. Anakukula wewe uliyeweka hiyo chakula. Anasikia raha. Hata kama hujamuongeza, shika tu sahani yake, tikisa kidogo, mwambie sahani iko mbali. Hata hujasogeza, tikise tu, useme iko mbali. Yeah.
Anasikia kabisa kwamba mwenzangu yuko pamoja na mimi. Yaani wao wanataka attention sana. Hawa wanawake hawajawahi kukua, wanabadilika miili tu, lakini akili inataka kuwa handled. Wamama, haleluya! Ndio maana kuna wakati anataka uende mpaka jikoni kula nakopika, umpige kidogo, umwambie unapika nini? Asikia raha. Anataka tu uende ushike sikio lake, umwambie unapika vizuri, nasikia harufu. Ndio unishike sikio sasa. Lakini moyoni anasema ongeza. Moyoni yani asikia raha. Wewe hujawahi kuona kuna wakati mke wako anasimama mlangoni makusudi, anaona kabisa unataka kutoka, lakini amesimama mlangoni. Anachotaka ufanye ka kitu fulani kakumuondoa pale kwa mlango. Yaani anga hata ushike mwambie jigi jigi nipishe. Anasikia raha. Yaani kwamba amekupisha kwa kunani. Anasikiaga ajabu, amesimama katikati ya sofa, unaenda kupita kule, anakuangalia. Utasikia kwani upite kote hapa? No, alitaka kumpiga, mwambie naomba kupita. Ndo anasikia raha. Yaani hawa, furaha ya mke wako iko kwenye jokes. Furaha ya mke wako haiko kwenye mambo serious. Mwanamke hataki vitu serious. Ndio maana hujawahi kunotice kitu. Umenunua gari, hashukuru sana. Sasa oh, ndio hii haikunywagi mafuta. Okay, sawa. Ulitegemea ruke ruke. Wala amekushukuru kawaida tu. Umenunua plot, unasema tutajenga hapa. Oh. Maji hayako mbali. Yeah. Sijui nini. Okay. Unajiuliza kwa nini? Kwa sababu kwenye mindset ya mwanamke yeyote, labda kasoro walioko hapa, kwenye mindset ya mwanamke yeyote kuna vitu ambavyo kwenye akili yake ameshavihesabia ni responsibility ya kwako. Hiyo hawezi kukushukuru sana, kwa sababu anaamini hiyo ni kazi yako. Kununua maploti kazi yako, kuleta magari kazi yako, kujenga nyumba kazi yako, sijui kusomesha watoto kazi yako, kumpeleka ye shopping kazi yako. Kuna tu vitu anataka extra ambavyo sio responsibility yako, ila umejiongeza. Ndio maana unaweza ukaleta nyama nyumbani ukasema mbona hajashukuru? Hii responsibility yako, umempa kazi apikie watoto wako, sasa kushukuru kitu gani? Lakini leta pamoja na kilo, mletee na kabiskuti pembeni, kabiskuti ka 50, utasikia asante. Unajiuliza hajashukuru nyama ya 700, anakuja kushukuru ka 50, kwa sababu haka haikuwa responsibility yako, umejiongeza. Mwanamke anataka extra. Wanawake anasema uongo? Ndio maana siku namletea kitenge ndio unashangana anavaa. Wakati ulileta gari, wala alisema tu oh, aina gani? Kwa sababu hiyo responsibility unataka kushukuru iwe nini? Mwanamke hana shukurani katika vitu ambavyo ni responsibility yako. Umwambie nimelipa school fees ngapi? 300,000. Okay. Wenzetu wana bahati, wana wazazi wao. Lakini mpe wewe umelipa 300,000, ameshukuru kawaida tu. Mpe ngiri mbili za matumizi yake, tumwambie ukatengeneze nywele. Ay, asante, asante. Mwa, mwa. Unasura, yani sikupewa mwa kulipa school fees ya watoto. Nimekuja kupewa mwa kumpeleka saruni. Kwa sababu saruni wa mama mnataka extra. Yaani moja ya vitu kisikia mama nasifia mume wake na akili, sio katika kufanya vitu ambavyo ni wajibu wako. Una akili, unafanya vitu ambavyo hakutegemea. Neno surprise lilitokana na kufanya kitu nje Ya utaratibu, kitu ambacho kimefanyika nje, yani kwa sababu kujenga nyumba ni utaratibu wa kila familia. Sasa akushangai kitu gani? Kununua gari ni sawa, kutembea na matatu pia zinasumbua, ni sawa, umefanya sawa. Mpeleke Mombasa kaogelee, we anakusamehe dhambi zako zote toka zote. Umempeleka Mombasa, umempeleka kwenye kahoteli fulani hivi akaogelea ambako hakana watoto wengi, yuko anasahau na mazambi yako. Mpeleke sijui wapi huko. Ndio maana juzi niliwaambia kuna wakati mke wako anaweza kakaa na kisirani kisirani ukafikiri shetani. Wakati mwingine kisaikolojia sio shetani. Wenzetu hawa wana vitu vingi wanavyofikiri kwenye vichwa vyao. Mama anaweza kafikiri mboga kutoka Monday to Sunday, amezipanga hapo. Monday cabbage na nini, kesho kuna dagaa na nini, kesho kuna bere, kesho kuna, amepanga. Wamama hata hivi nafundisha hapa wana mawazo mawili, moja wananisikiliza, moja anawaza jioni wanafanyaje hapa, ananiombea usichukue muda mrefu, natakiwa nikapikie watoto. Wana vitu vingi kwenye vichwa vyao. Msiogope, tuna dakika 11 tu. Amen. Wana vitu vingi. Kwa lazima wakati mwingine wanaume, ili kumfanya huyu mama adriti kichwa chake kiwe na space, sometime chukua yeye, peleka mjini, hata kama huna hela, zungusha kwenye maduka, zungusha, apite upu, mna nini, anatembea, mnaenda, unaenda kwenye kahoteli, anakula kidogo, anauma hapo kakitu, anampa soda take away, unazunguka na tukutuku, anaenda huku mpaka wapi, anarudi, kumrudisha jioni, amesha vitu vingi, space imepatikana, masufuria yamedondoka, sijui manguo ya watoto, sijui manini. Anarudi nyumbani anawaambia watoto, we leo na baba tumezunguka, tumeenda mpaka karibu State House, tumezunguka mpaka karibu na jengo la bunge, tumeenda mpaka kwenye Shoprite sijui gani, tumeenda. Umemtoa kidogo, umemzungusha zungusha kidogo. Kwa sababu wanasema wataalamu, upendo una cycle. Upendo una nini? Cycle. Wanasema kuna kipindi love linakaa kwenye piki. Unanisikia? Na bahati mbaya sana, siku moja nilifundisha, sisi wanaume unapomtafuta mwanamke, love yetu inakuwa iko piki, inasoma 100%. Ndio maana wakati mwanaume anatafuta, anaweza akakufanyia chochote ili akupate. Nyie ambao mmeolewa, si unakumbuka mume wako wakati wa uchumba alivyokuwa anapambana, iwe mvua iwe jua, wakati mwingine mpaka usiku, mbu zake si nini zake. Kipindi hicho pendo liko juu. Hata kipindi kile ulikuwa huombi pesa ya kusuka, yeye ndo anakukumbusha. Alikuwa huombi kutolewa auti, yeye ndo anakutoa, kwa sababu pendo lilikuwa piki. Lakini wataalamu wanasema mwanaume ndio kiumbe cha pekee ambacho mwanamke akifanya makosa akampeleka kasarani, fiancé au nani, na mwanaume akacheza, ile pendo ambalo lilikuwa 100% ukimaliza tu kumpa linashuka 10%. Ukimpa mara ya pili 70, ukimpa mara ya tatu 50. Ndio maana wanaume wengi tulioa kipindi pendo liko 10% kabisa. Sasa mwanamke ni tofauti. Mwanamke ukimtoa auti akala kuku, pendo linapanda. Unaweza ukamtongoza mwanamke mara ya kwanza ukamsemesha, akawa hakupendi sana, akakwambia anyway, ngoja nikafikirie, kwa sababu pendo liko zero. Halafu siku nyingine kabaa, mnaita kabaa, unapochaji simu siku na kale ka asilimia kanapanda. Unampeleka kula akila kuku, baa inapanda 30. Siku nyingine ukampa na kazawadi kakusuka 50. Sijui kama 80. Na hapo pa 100. Sasa wenzetu wanawake pendo likifika 100 linakaa muda mrefu sana. Hapo hawezi kuchiti tena. Mawazo yake yote yako kwako.
Sababu liko mia mpaka ndio maana sasa wanafanya makosa, anafungulia madirisha na mageti kukupa uhuru. Mnanielewa? Sasa kumbe anapokupa uhuru wa kufungua mageti na manini, ndio anashusha pendo. Ndio maana wanaume wote ambao wali namaanisha wali, kwa hiyo hawa hata wakioa pendo lao kwa wake zao linakuwa liko chini, kwa sababu alishaingia Kasarani akaona Moi alivyofanya matengenezo na yeye akashiriki kucheza na ni akaufahamu uwanja. Sasa mwanaume ni kiumbe pekee hataki, yani ule uwanja akichezea anatamani akicheza Kasarani aende Nyayo aone kama majani yake nayo yakoje. Akitoka Nyayo anataka tena aende Kiritho kilicho nini, na aende uwanja wa Mombasa. Ndio viumbe pekee ambavyo wanaume. Ndio maana kuna mtaalamu mmoja wa mambo ya mahusiano alifanya research. Anasema alipofanya research alikuja kugundua 95% ya wanaume walio kwenye marriage wamewahi kusaliti ndoa zao. 95%. Mwanaume ulioko hapo siwe na shida, wewe uko kwenye ile 5 iliyopona. Lakini asilimia 90 na ngapi? 5 wamewahi kusaliti ndoa zao. Kama umekaa karibu na mwanaume, angalia macho yake. Kuna body language itakuonyesha kwamba yuko 95% ama ile 5. Wale wa 5%, haleluya. Lakini wengi wanaitikia haleluya, moyoni anasema we mimi. Hebu niulize wanaume, kama leo tungepata mashine, siku moja nisema tutafute mashine kama za airport tuweke hapo, wanaume wote walio kwenye 95% ipige kelele. Muulize mwanaume uliyekaa naye karibu, utatokea wapi? Kuna watu watatafuta mlango wa dharura extra. Kwa sababu nakwambia kuna watu sio kwamba mashine zitalia, zitalia na kuzima. Yaani kwamba aliyepita hapa ni too much. Kwa hiyo siku moja nilikuwa nafundisha, mama mmoja akasema, "Pastor, umeokoa ndoa yangu." Nikamwambia kwa nini? Akasema hivi, nilikuwa napanga kuondoka kwa huyu mwanaume. Kwa nini? Kwa sababu nimeona kama amenisaliti. Sasa nimeahirisha. Nikasema kwa nini umeahirisha? Akasema nimemuweka kwenye 95% kwa ya wale waliowahi kusaliti ndoa zao. Kwa na yeye yuko humo. Kwa sababu nikamwambia hata ukisema mimi naondoka namwacha, hiyo sio dawa. Nikamwambia kwa sababu wewe bado ni msichana. Haya, utamwacha. Ukitoka utatulia, utakaa mpaka kufa. Hata ukisema nitaolewa tena, utampata mwanaume bikira? Si, yani utampata aliyechiti mahali akaachwa, alafu ndio umpate. Yani umeacha chita ukampata chitesti. Msikiangalia hicho Kiingereza hakipo, ila nimeongezea. Yaani maana yangu ni kwamba chita zaidi. Unanisikia? Bora koma naye, muonye, fanya juu chini, achane na huyo mwizi, abaki na wewe. Kwa sababu ukisema mimi haiwezekani, sawa, nenda. Kama utamkuta bikira sasa. Una watoto watatu, utamkuta mwanaume bikira wa wapi? Itabidi tutafute mwingine second. Scraper ili ukaanze maisha mengine. Alafu utajikuta umeona na huyo na yeye anakusimulia the same story.
Mke wangu alinikuta alishindwa kunisamehe, kwa hiyo tuliachana, lakini nashukuru wewe umenionea huruma. Ndio nagundua mwelewe point ninayoongea. Sisemi kuishi na chita ni kitu kizuri. Ndio maana hapa nimekemea sana wanaume, tutulie na wake zetu, kwa sababu wanawake ni wale wale, magari ni yale yale, na batani ya kuwasha gari ni lile ile, zinatofautiana ukubwa wa bodi ya gari, sijui double cabin, baluni, lakini yote unabonyeza tu inawaka inaenda. We kinachotakiwa tunza hako kamama ambako Mungu amekupa, ako kabibi kako, sio kabaya, kanakosa matunzo tu. Kapeleka maduka ya maana, saruni za maana, kanunulie tu mafuta tu amana. Acha kumpelekea mimafuta ya mgando. Mke wako sio mnyororo wa boda boda au wa pikipiki. Mtafutie tu mafuta, tunakaa natikisa kidogo, anaminya, tunalia. Pss. Ndio wa mama wanapaka. Unampa mafuta kama vile anataka kupaka kwenye mashini. Jamani. Hai. Kuna mafuta ya wanafunzi na mafuta ya mke wako. Watoto wanauliza asubuhi, mama, mafuta yako huku yanafanya nini? Mafuta ya wanafunzi kwenye chumba cha mama. Kavalishe vizuri, kanamka, katapendeza tu. Wanawake wengi tunaoona barabarani humo tunaona wako warembo. Sio warembo kwa sababu ya urembo, kuna watu wamegharamia. Kwa hiyo zile gharama, gharamia mke wako, tunza. Kwa sababu hawa mama tunaoharibu bodi zao ni sisi wanaume. Unakaoa kako super, unakazalisha watoto asubuhi, jioni, sindini, vitoto vinamunyonya. Ulimuoa ilikuwa tulikuwa tu airport wa South Africa, alafu baada ya watoto wangapi? Chapati. Kijana mmoja alisema mimi mke nataka nimwache. Kwa nini? Umekaa naye muda gani? Miaka 20. Yaani umemzesha mtoto wa watu anatembea amekata center bullet, alafu chapati unasema unamwacha, unamwachia nani hizo chapati? Ha? Nani atakayechukua hiyo second hand? Wewe ndio umemzalisha watoto wote hao. Wanaume, hebu tuache kufanya dhambi nyeusi. Hiyo ni dhambi nyeusi. Yaani dhambi zote ni dhambi, lakini hii ni kali. Umemharibu mtoto wa watu. Ulikaoa kalikuwa kanalipa, kako vizuri. Sasa mitoto yako imerara, imemfanya fanya. Hai. Mama watu hata hajulikani akienda kule kama kirudi huku, hujui kama naenda au anarudi. Mitoto yako imemchakaza kabisa. Wewe unabaki tu kwa kuhesabu, na watoto watano tulizaa mwaka. Ulikuwa leba. Hawa mama wametufanyia mambo mengi. Najua kuna wakati wanatukosea sana kwa sababu ya sayari walikotokea. Tumudomodomo. Na wakati mwingine wanatukosea kwa sababu ni mambo ya saikolojia tu. Kwa sababu hawa mwanamke ndio kiumbe ambacho kinaishi kwa hisia. Mnaelewa hisia? Wana sense hata vitu ambavyo ni unsensable. Unajua, ngoja nikwambie wanaume mlioko hapa, shika hii neno. Wanawake wote, nikisema wote, mpaka hata wake zetu wachungaji, hawa wanaamini wanaishi na msaliti. Hawa tuamini hawa. Mimi pamoja na kuhubiri sana, kukemea sana, bado kale kamama kanapiga video call. Kanaweza kunipigia saa 8 usiku. Ole wako usipokee. Ukipokea, chumba kizuri, zungusha, zungu. Unafikiri anaangalia chumba? Anafanya doria. Mnaifahamu doria? Ndio maana kuna wakati ukitoka safari mke wako anakukumbatia, sio kwamba alikumisi. Ananusa harufu kama ni ile uliyotoka nayo ndio hiyo. Hawa. Yaani ndio maana wakati wote wanaishi kama wanaishi na nani?
Na ndio maana kwa sababu ni watu wanakuhisi, message inaweza kaingia cheche. Unamuuliza kwa nini? Ah, hamna. Tayari ameshahisi ya mwizi. Kwa sababu wao, alafu bahati mbaya akihisi kitu anakifanyia kazi. Anafanya conclusion, anahitimisha. Anaanza kukifanyia kazi. Anaweza kakuangalia akasema hivi. Kwa mfano nyinyi wachungaji ambao ni mahandsome, mnawatesa sana wake zenu. Bora sisi ambao tuna sura zimekaa kama nimegongwa na gari. Hizo sura zenu kama hizo. Mama anaweza akakuangalia tu akasema, kwa jinsi alivyo handsome hivi, hakuna watu, hakuna. Watakuwepo, watakuwepo. Tayari anaanza kulifanyia kazi. Kwa kila mtu akakusalimia pastor, daddy, huku Kenya mmezoea daddy, daddy, daddy. Mwe makini na hizo daddy daddy kwa waume za watu. Wamama hawaamini kama ni daddy. Wanafikiria ni daddy di, daddy daddy di. Mnaona shida gani kumuita mchungaji? Kama ni bishop mwambie tu bishop mchungaji. Hizi daddy daddy wake zao hawatafasiri kama wewe unavyomuita. Wake za wachungaji neno daddy halina tofauti na dia. Wake za wachungaji neno daddy halina tofauti na nini? Na dia, na dia halina tofauti na my love. Mnanisikia nyinyi ambao mko karibu? Yaani ukiona kama mama kamchungaji kako karibu, usimuite mume wake daddy. Mwambie tu pastor. Ukimuita daddy, angalia jicho analokutupia. Kwa sababu wanawake wanaishi kwa hisia. Feelings, yani anahisi alafu anaifanyia kazi. Ndio maana usipende kuchukua simu na kutoka nje. Mwanamke tafasiri inayokuja anaanza ku create questions. Why? Humu ndani network inashika. Why akatafuta kule? Ndio maana hata niliwaambia wakati mwingine ukiona kamama kako kanakupenda sana, kwa sababu wivu unatokana na upendo. Mama akikupenda sana atakuwa na wivu na wewe. Usimfokee, usimkemee, usiseme why unanifuatilia, why una mashaka nami. No, kinachomtesa ni love iliyo ndani yake. Ile love ndio inampa tabu. Niliwaambia wakati mwingine muondolee stress mke wako. Unapochati chati huku naongea. Unachukua simu unasema, oh, anasema, oh, kesho kikao. Okay, basi saa ngapi? Alafu saa 4. Okay. Sawa. Nilete. Oh. Mama, yani unachati naye. Sasa, oh, kikao kesho. Lakini akiona huko kimya tu, tayari yeye mawazo yake yote ni mwizi anachati naye. Ndio maana kama wanaume tungekuwa tumenyooka hivi kama rura, kama tungekuwa tumenyoka, nasema kama kwa sababu najua hatujanyoka. Kama tungekuwa tumenyoka hivi, sometime ukirudi kutoka kazini, kabidhi simu kwa mke wako, mwambie nimechoka na makazi. Si umeona? Si umeona rafiki yangu alivyocheka? Yaani amecheka kwamba pastor, achana na hiyo kitu, achana na hiyo. Ndio maana hata niliwahi kuambia wale mnaofuatia mtandaoni, nikasema mama, ukiona mume wako ameweka password, ile password ipo kwenye moyo wako, sio kwenye simu. Simu ni kiwakilishi cha moyo wako. Kwamba ukiona ameweka password, maana yake amekwambia mke wangu tulia, tulee watoto mpaka kufa. Kwa unasema ameweka password ngumu. Ndio, moyo wako ni wa thamani. Sitaki kukuua, sitaki nikupoteze. Kwa ndio maana unawekewa ka password, mke wangu tulia, tulee watoto mpaka kufa. Kwa sababu ukienda mule unaenda kutafuta stress.
Kwa sababu ngoja niwaambie ukweli. Mimi unajua mnanichukia kwa sababu ya kuongea ukweli. Niwaambie ukweli. Mama mliolewa, usifikirie mme wako alikuwa wa kwanza kukusemesha wewe. Yaani wewe ndio ulikuwa wa kwanza, yeye ndio alikuwa Livingstone aliyekugundua wewe Ziwa Victoria. Milima sijui ya nini. Hapana. Mume wako alitafuta. Niliwahi kuambia mwanaume anapotafuta kuoa ni kama mnunua avocado. Hakuna mnunua avocado anayenyoka moja kwa moja pa anaondoka nalo. Ni mpaka shike hii ya rangi hii sio nzuri, hii ndogo sana, hii haijaiva vizuri. Mpaka mengine anasema nikatie nione kama inanogaje, hii si nani. Lakini mwisho wa siku analoondoka nalo ameacha korona nyingi hapo, ndo anaondoka na hilo. Kwa hiyo ukiona mme wako alikuoa usifikiri ulikuwa wa kwanza. Wewe ulikuwa wa 52 katika wale waliotaka kuwaoa. Kwa hiyo wewe ndio ukapata neema akaondoka na wewe nyumbani. Sasa wale wengine usifikiri wamekata tamaa. Wengine aliwaacha Nakuru, wengine aliwaacha Mombasa, wengine Kisii alipoenda kikazi, wengine sio aliwaacha Kajiado. Na hawana habari kama alioa. Bado wanapiga message, bado wanaanza dear my love, mbona umepotea, mbona kimya? Halafu unazikuta hizo message, dear, mbona kimya? Huo moyo wako uko salama? Haujapelekwa hospital Ruai? Mnanisikia? Ndio maana ili kuondoa haya, mke wangu tulia, tulee watoto mpaka kufa. Ni vile vile hata sisi wanaume, haimaanishi mke wako wewe ndio ulikuwa wa kwanza. Waliotangaza kugombea hilo jimbo wengi walipeleka fomu zao na CV, lakini akachambua chambua CV akaona wewe unafaa. Sasa amekukubali wewe, unafikiria wale waliokuwa wanamtafuta wamemwacha. Bado kuna wengine mpaka wanasema hata kama mmemzalia mtoto mmoja bado nafasi yako ipo, sijui nini. Wakati mwingine wanapiga simu, huyo mburukenge yupo, na wewe unasikia mburukenge. Hivi mnanisikia ninachokisema? Lakini mnanielewa? Nataka kuponya saikolojia ya vichwa vyenu, kwa sababu mlikuwa na matarajio makubwa ya kupata mke, mume wa ndoto yako, lakini umejikuta unaishi na kiumbe kiko tofauti kabisa. Halo, unanisikia? Ai, muda wetu nao umeshakimbia. Si mmechoka? Hamjachoka? Unajua masomo yote haya tunayoyafundisha ni ndoa zenu ziwe na amani. Dua ya moyo wangu ni watu waishi kwa amani. Unajua kwa nini? Mimi naumia sana. Kuna watu mlianza maisha chini kabisa, mlianza hata hamna kitanda, mumevumiliana, Mungu akaendelea kuwabariki polepole, halafu ghafla Mungu amewabariki ndio mna separate. Wakati mliteseka muda mrefu, hakuna mtu alikuwa na nani kabisa. Leo mambo yamenyoka, wengine wamepata na kajumba kako, wengine hata kulipa renti sio shida tena. Mungu amebariki uchumi wako, alafu ghafla shetani anaanza kuwasambaratisha, mnaanza kuteseka. Mkikumbuka mlikotokea, mlitoka mahali pa chini sana. Sasa wakati Mungu ameleta mkate ndio muishi sasa, mfurahie, shetani anaingia hapo. Mwanaume anaanza kuona mke wake, she's not my type. Mwanamke naye anasema sijui nilianzaje kuolewa na huyu sura kabondia, sijui. Yani ndio unaanza kuona ubaya wa mwenzako, ubaya wa nini. Halafu mmetoka mbali. Wengine hata mama ulimuonea huruma mume wako, hata mali alizotoa sio mali ambazo alistahili kutoa. Ulimtetea kwa wazazi wako, hapana, hana kitu, wakamsamehe. Sasa ndio mmepata, anaanza kukunyanyasa tena.
Unamwona kabisa yuko anaruka na wanawake wengine. Wewe amesha kuzalisha watoto wangapi? Umeshakuwa scraper, umeshakuwa tena second hand. Unajua inaleta maumivu makali sana. Kwa ndio maana naleta mafundisho haya kurudisha ile sense yako irudi, ujue wewe ndio furaha ya mwenzako, ujue mwenzako alianza kuishi na wewe kwenye mindset. Hasa unapo change akifananisha na yule wa mindset na wewe, anaona watu wawili tofauti kabisa, hana kwa kwenda na ni wewe. Ndio wale mama mmoja aliomba akasema, mchungaji, naomba uniombee. Nikasema nini? Uombe mume wangu, kwa sababu wachungaji walisema mpaka kifo kitakapotutenga, lakini nikimwangalia sio wakufa leo, ana afya. Sasa kama mpaka kifo kitatutenga lini? Tuhoma twake ni tumafua tutokotoko, hata kiumo anasema asante Yesu, labda utamchukua, nakuta kesho yuko salama. Sasa omba arrest in peace. Nikamwambia mama, Mungu mimi anajibu nikiombea watu walio karibu. Sasa kwa kuwa wewe ndio uko karibu, na Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo, andika, heri wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika baada ya tabu zao. Na wewe uko kwenye tabu, si nikuombee wewe ndio uende? Akasema hapana, mimi mume wangu. Lakini mpaka mama anaomba mume afe, ni mateso anayoyapata. Ndio maana niwaambia wanaume, ukiona mke wako anasema naenda kwenye maombi, naenda si kwa mtume nani, naenda kwa apostle nani, wewe unafuatilia kabegi kake. Usikute mule kuna picha yako, kuna shati lako, kuna vitu vyako, anakupeleka. Wakatamke neno uende kwenye kifua cha Ibrahimu. Kwa sababu sasa kukwacha na kuachaje? Ataolewaje? Ni wewe mpaka ukapumzike. Lakini mpaka mama anafika mahali kukupeleka kwenye kifua cha Ibrahimu ni mateso, ni madharau anayoyapata humo. Unajua kuna wanaume wanadharau nyie, msiwaone humo barabarani wanacheka na wake za watu. We mke wake kicheko nakipata kanisani, mgogo amehubiri na anatabasamu, lakini nyumbani akukaliki. Mama nyumbani ni Boko Haramu, ni Osama bin Laden nyumbani, yani ni katili, yani mama na uwezi ukamkuta anacheka na mke wake, uwezi kukuta anacheza na mke wake. Yani kule ndani ni kama soja, kila kitu ni kuamrisha chai ikiletwa maji. Sasa mwisho mama anajiuliza, lini mimi nitakaa na mume huyu mwanajeshi ametoka wapi? Sasa kama tu chai ni hivyo kufokea bam bam, hiyo ni chai. Mnawaza ni Pastor, kuna kitu nawaza mimi, sijasema hivi. Unajua huyu jamaa na akili nyingi. Mimi nimesema kama chai anaidai ni bam bam. Kwa hiyo Kwa hiyo ndio maana kuna wamama hawafurahii road supper. Road supper pastor wake hamshirikishi vile inavyopaswa, kwa sababu ni kikombe kunywa naenda. Mpaka najiuliza, road supper inahitaji wimbo. Wimbe damu imebubujikani, mpaka unafiri kwamba Yesu alikufa msalabani. Kwa hata ukishika kikombe unakunywa kabisa, unaona dhambi zinaisha. Sasa meza hata ufiri kwamba Yesu alikufa ni kunywa kan bang nenda. Mama najiuliza, hii meza ni ya kifo cha Yesu kweli au ya kifo cha Yuda? Wa mama una mchungaji mzuri. Ndio. Kuna watu tunawaombea kila siku kwenye maombi, Mchungaji, niombe nini? Hawasemi kiuno, wanasema kwa mgongo. Lakini we mchungaji, omba maombi ya kushuka, sio mgongo. Kwa sababu gani? Haijafanyiwa mazoezi ya kutosha, haijatendewa haki, kwa sababu anaishi na soja. Amekumbuka yeye kifo cha Yesu, njoo nikumbuke kifo. Bang, bang. We, sasa nimemaliza, nimekumbuka. Mbona hatujaimba na kuimba hatuja? Mwenzio hana furaha nyingine. Ndio maana niliwaambia nimalize kwa kusema hivi. Ndio maana nimalize kwa kusema hivi. Usiwe na kisirani chochote. Niliwaambia hata kama mwenzio amekukosea, amekuvuruga kiasi gani, kisirani chako kianzie hapa mpaka hapa. Huku kasirika, zira, fanya nini? Lakini kushuka mpaka Kangundo, Kangundo kuwe kumeokoka, Yesu ni Bwana. Amen. Tunaelewana? Hasira ziishie Embakasi kwenda huko. Ndio maana hata kuna watu wanasema, unajua pastor, yani kuna wakati sina mudi wa kwenda Kangundo kule, yani sina mudi. Wewe ndio huna mudi. Waruhusu wao waende. Wao wataenda tu, hawana shida. Kwa sababu wao hawajawahi kugombana. Waliwahi kugombania wapi? Wao ukiwapeleka Kangundo wanafurahi, wanaenjoy, hawana habari na Embakasi. Kwa sababu kule Kangundo kuna amani. Sasa kuna tumama kakichukia ni hasira kutoka hapa mpaka Kangundo. Mama, hasira hizo achana nazo. Koma katika jina la Yesu. Amen. Hasira zinaishia wapi? Embakasi. Lakini kule, haleluya. Maana nilienda siku moja, ni kule tulienda siku ile. Kule ambako ni nani yule amejenga ile lile linani watu wanapanda juu kule lile lina nani hivi. Hey, nyie chukia huku, wao wapeleke kule waka wata enjoy tu, hawajawahi kugombana. Na uzuri wakifurahi Kangundo, hata nyie huku mnasameheana. Mnasameheana. Usitumie kama silaha ya kuadhibu mwenzio. Amen. Safari ya Kangundo ikipangwa, nendeni. Ndio maana tunawaambiaga fanya kazi, usichoke ukakosa safari ya kwenda wapi? Sinaongea na wewe. Sinaongea na wewe mama mwenye kisirani. Hata mchungaji uongee namna gani, mimi akinikwaza, mimi akininani, Kangundo siendi. Wewe unamgomea mume wako kwenda Kangundo wakati watu wa kumsindikiza ni wengi. Utapoteza huyo baba, atampata msindikizaji ambaye anambeba, anamlipia fare, anampeleka mpaka Kangundo, mwisho anasema hey, huyu sio msindikizaji mzuri huyu. Unajikuta umepoteza. Mnanielewa ninachokisema? Mwenye swali. Nani ana swali? Hapa nimezungumza jambo moja tu. Kwa nini tunateseka? Tunaishi na watu ambao hawakuwa wa ndoto zetu. Kuna tabia ambazo hatukuzitarajia. Tutakaporudi wakati mwingine tutaongea jambo la pili, kwa nini wanandoa wanateseka. Leo tumeongea jambo moja. Wangapi wanasema aka kasemina tuje turudie siku nyingine? Kako sawa? Kamekukumbusha kumbusha eh? Kwa hiyo tukirudi tuje tuendelee na yale mengine. Na unajua haya mengine manne sijayasema kwa sababu wanasema paka mwenye akili hamalizi panya wa mbegu. Mwenye swali kwanza walifanyaje? Walikula daily. Hiyo ndio kanisa ambayo hata mhubiri usipomuelewa, lakini si utaelewa. Hey, tutafanya hiyo ya kitajiri. Na uzuri hii semina sio ya kanisa fulani, ni ya wanandoa wote ambao watakuwa tayari. Tukaambia changia 200 200 ili tukanunue mbuzi Tuna nani hapa? Utashindwa 200 kweli? Utakuwa maskini ambaye hufai kabisa. Tutakuuliza ulioaje na huwezi kupata hata 200. Hivi nasubiri maswali. Lakini kuna kitu umekumbushwa. Umejifunza kitu fulani kimekukumbusha. Kwa sababu kwenye ndoa hakuna vitu vipya. Tunakumbushana tu na kuambia mambo ya saikolojia ili ukae na mwenzio vizuri. Hakuna mwenye swali? Kama hayupo tusimame. Kama ulikuwa na swali umeogopa kwa sababu ya watu watakukisia vibaya, namba yangu mimi iko pale mtandaoni. Ile iliyo mtandaoni ndio hiyo ambayo iko kwenye simu. Unajua watu wengi wanashindwa kunipigia, wanaogopa